Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Guinea, tunafahamishwa kwamba takriban watu 56 wameuawa katika mtafaruku kufuatia mapigano kwenye mechi ya soka katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Guinea, Nzérékoré, serikali imesema. Uchunguzi umeanzishwa ili kuwapata waliohusika, Waziri Mkuu Oury Bah alisema katika taarifa yake, akiyataja matukio hayo kuwa ya kusikitisha na kutoa rambirambi zake kwa wafiwa. Daktari mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kulikuwa na miili iliyopangwa mpaka macho yaweza kuonekana hospitalini. Wengine wamelala sakafuni kwenye barabara za ukumbi. Chumba cha maiti kimejaa, aliongeza. Vyombo vya habari vya ndani vilisema polisi walitumia gesi ya kutoa machozi baada ya wafuasi wa timu iliyowatembelea Labe kurusha mawe kuelekea uwanjani kwa hasira dhidi ya mwamuzi. Yote yalianza na uamuzi uliopingwa na mwamuzi, kisha mashabiki walivamia uwanja, shahidi mmoja aliiambia AFP. Video na picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuonyesha matukio ya fujo nje ya uwanja, huku umati mkubwa wa watu ukijaribu kupanda juu ya kuta na miili mingi ikiwa chini. Baadhi ya wale waliolala chini bila kuitikia wanaonekana kuwa watoto. Paul Sakovogi, mwandishi wa habari wa eneo la Nzérékoré, aliliambia BBC kwamba ufikiaji wa mtandao katika eneo hilo umezuiwa na kwamba polisi wanalinda lango la hospitali ambapo majeruhi wanatibiwa. Niliona magari 6 ya polisi yakiwa yamesimama mbele ya milango mitatu ya kuingilia hospitalini. Waliruhusu wahudumu wa afya pekee kufika hospitalini, huku wengine wakiambiwa warudi jinsi walivyokuja. Waziri Mkuu Bah ametoa pole kwa familia za makumi ya watu waliouawa na kuahidi msaada kamili wa matibabu na kisaikolojia kwa wale wote waliojeruhiwa. Maelfu ya watazamaji walikuwepo wakati fujo zilipotokea kwenye mechi kati ya Nzérékoré na Labe, tovuti ya habari ya ndani ya Media Guinea iliripoti. Ilisema mechi ya Jumapili ilikuwa sehemu ya mashindano kwa heshima ya Rais Mamadi Doumbouya ambaye alichukua mamlaka katika mapinduzi ya Septemba mwaka 2021. Katika miezi ya hivi karibuni kumeongezeka uchunguzi wa watu wenye nguvu katika soka ya Guinea. Mnamo Julai, Abubakari Sampli ambaye ni rais wa shirikisho la kandanda la nchi hiyo Feguifoot alihusika katika uchunguzi wa rushwa na vurugu katika soka. Mwenzake alimshutumu Bwana Sampli ambaye pia anaongoza bodi ya wakurugenzi ya timu ya ndani ASK kwa kuwezesha vurugu na kujaribu kushawishi waamuzi katika mechi ambayo ASK ilipoteza kwa kufungwa 1-0 na Milo FC. Timu ya mwisho ililazimika kuachana na mchezo na ilikuwa na shida kuondoka uwanjani salama kulingana na hati zilizowasilishwa kwa shirika la maadili la Feguifoot. Miongoni mwa mambo mengine, Bwana Sampli pia ameshutumiwa kwa kukwepa itifaki na kuteua watu kazini kwa njia isiyo halisi. Siku zote amekana kosa lolote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.